أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. أقبلت يا رمضان الخير مشرقة، أيامك الغر بالآلاء والنعم. رمضان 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 الخير يا رمضان.
فيض من العلم والإيمان صيبه، فيض من العلم والإيمان صيبه، عم الوجود.
Almauta musiba, bal Allah subhanahu wa ta'ala kabainisha ndani ya Qur'ani tukufu kuwa mauti, kuwa kifo ni musiba. Wasamahu fil Qur'ani musiba, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala kaita kifo ndani ya Qur'ani kuwa ni musiba. Qala azza man qail fi kitabihi al-karim, in antum darabtum fil ard faasabatkum musibatul maut. Tizameni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii kifo anakiita kuwa ni msiba.
Nasubire ku Mana gusa. Dawe wa twese uri mw'ijuru, izina ryawe nirininahazwe. Nico ndamwibutsa. Dawe wa twese uri mw'ijuru, izina ryawe nirinahazwe, ubwami bwawe bukwire hose, ibyo ushaka bibe ku isi no mw'ijuru. Uduhe ibyo kurya bidukwiye uyu munsi, uturekurire ibicumuro vyacu nkuko natwe turekurira abatugiriye nabi, yamarudukiza kabi. Nasubire ku Mana gusa, abe umuntu mwiza. Uyo Hamza aba ariwe wa mbere n'uwa nyuma, aba ariwe ntango n'itsitso, intango n'iherezo. Niyo aba yarishe ahereze ngaho, niyo aba atari bwice akaba Hamza ariwe wa mbere ahereze ngaho. Imana ishaka abantu bayi.
Maka unafika huko Taif kama kilometre 100, 120 mpaka kwenda 150. Taif huko. Alipofika huko watu wote wakagoma kumwamini na wakampiga mawe mji mzima. Thumma raqa bihi abdun, kuna mtumwa akamwonea huruma, akakata mizabibu, akasafisha vizuri, akanyoosha mkono akampa Mtume Muhammad.
Akhbarahu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam khabara ma raa, Mtume akamweleza habari ambazo alizoona, kamweleza tokeo mambo yalikuwa ni haya ni haya ni haya. Sikiliza, mzee aligutuka maskini baada ya kusikia faqala lahu Waraqa. Waraqa alivyosikia hiyo habari, mzee akagutuka akasema, hadha namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa. Akamwambia basi huyo ambao unasema umemuona ni namus, ni mjumbe, ni malaika wa Allah kama yule yule aliyekuwa akimteremkia Mtume Musa.
Baadhi ya Wakristo wengi na baadhi ya vijana wetu wa Kiislamu wanaushabikia msalaba au wanauvaa kama usanii, lakini hawajui maskini kwamba msalaba unaashiria nini. Msalaba kama nilivyozungumza siku ile, kwanza Yesu haujui.
Sasa kuna bwana mmoja, yeye ni mwenyekiti, mwanakamati wa msikiti. Maanake kuna wanakamati wengine ni wababe kuliko hata imamu. Akisema huyo ndo kasema. Kwa yule bwana akafika akaangalia saa, akamwambia jamani, mbona muda wa kuswali tayari, kim swala. Akamwambia yule bwana, akamwambia nimeona kama imamu anatawadha, tumfanyie subira kidogo amalize kutawadha.
Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi Waislamu ni umma bora katika nyumati zote zilizodhihiri ulimwenguni.
Nimesema kim swala, akiuliza mwambie mimi ndo nimesema.
Allahu akbar. Nyinyi Waislamu ni umma bora kuliko nyumati zote zilizodhihirika ulimwenguni. E Mola wetu, kwa nini sisi tuwe bora kuliko nyumati zote zilizotutangulia? Ni kwa sababu tunavaa kofia za mtobo, tunavaa kanzu za trambla, tunavaa majoho na vilemba. Kwa nini? Ni sifa zipi zinaufanya umma huyu uwe bora kuliko nyumati zote zilizodhihirika ulimwenguni? Allah anaeleza ubora wetu. Waislamu, hutuba yetu ya leo inatukumbusha Waislamu tumeghafilika, tumepoteza sifa za ubora.
Tangu imamu kupanda mimbarini hapa mpaka swala itapomalizika, Mtume anasema ni saatul ijaba, ni muda wa watu kukubaliwa maombi yao, ni muda wa watu kukubaliwa kupeleka maombi yao kwa Mwenyezi Mungu ili yakubaliwe. Hakuna faida ya kukaa mtu anapiga umbea nje ya msikiti yasiyofaa, badala ya kupata fursa kama hii. Ni muda ambao moja kwa moja maombi yako yanapokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna hali wapi Burundi bado uko Uganda hivi sasa. Eti bado, acha nende Uganda. Vipi huko Burundi bado uko Nairobi. Unakwenda wapi? Kwenda wapi? Weka istiqama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kokote utakuwa kwa wakati kitakudiriki. Kitakufata hata chumbani kitakudiriki. Na kama hakuna wakati, gane namna utapata uhai na utaishi. Hii ndiyo istiqama. Ndivyo walivyoishi wacha Mungu. Lengo la kuletea mwezi wa Ramadhani sio kuvunja imani, sio ibada. Bwana vipi agume? Bwana vipi haiwezekani? Bwana hapana kuzungumza neno. Alhamdulillah, Mungu yupo. Aliyoyataka haya ni Allah tabaraka wa taala. Acheni kuharibu imani, zitengenezeni imani.
Anatuambia Bibi Aisha radhiallahu anha, mmoja katika wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwetu ni mama yetu, tunamuheshimu, tunajua ni katika wanawake wema, katika wake bora wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pia atakuwa mke wake pepuni. Bibi Aisha radhiallahu anha anatuambia alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi wa Ramadhani anajitahidi kulikoni miezi iliyokuwa kabla ya Ramadhani au baada ya Ramadhani. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anajitahidi kuyatenda matendo ya wema mwezi wa Ramadhani kulikoni miezi mingine. Na siku 10 za mwisho alikuwa pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anajitahidi kulikoni siku za Ramadhani za kabla ya siku 10 za mwisho. Huu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi wa Ramadhani. Mama yangu, dada yangu, unatuaga kimacho, unatuaga, نحمده lakini kiimani, kisheria, ndio Ramadhani inawiva kwenye 10 la mwisho.
ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم.
Yaqulu Allahu azza wa jalla fi ba'dhi ayatihi al-karim ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika minan nar. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, atukuke Allah jalla jalaluhu, asifiwe Allah azza wa jalla. Allah, tunakuomba kwa uwezo wako na nguvu zako na utukufu wako, zishushe rehma na amani na baraka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote watakaomfuata kwa wema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi siku ya mwisho. Naam, ndugu zangu Waislamu, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutazungumzia ubora wa siku 10 ambazo tumeingia ndani yake, kumi la mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan, kumi ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya juhudi kulikoni siku zilizopita za mwanzo zote. Hadithi ambayo kutoka mama yetu Bibi Aisha radhiallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi Ramadhana ma la yajtahidu fi ghairihi wa fil ashri al-awakhir minhu ma la yajtahidu fi ghairihi. Anatuambia Bibi Aisha radhiallahu anha, mmoja katika wake wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye kwetu ni mama yetu, tunamuheshimu, tunajua ni katika wanawake wema, katika wake bora wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pia atakuwa mke wake pepuni. Bibi Aisha radhiallahu anha anatuambia alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi wa Ramadhani anajitahidi kulikoni miezi iliyokuwa kabla ya Ramadhani au baada ya Ramadhani. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anajitahidi kuyatenda matendo ya wema mwezi wa Ramadhani kulikoni miezi mingine. Na siku 10 za mwisho alikuwa pia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anajitahidi kulikoni siku za Ramadhani za kabla ya siku 10 za mwisho. Huu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam mwezi wa Ramadhani. Mama yangu, dada yangu, unatuaga kimacho, unatuaga, lakini kiimani, kisheria, ndio Ramadhani inawiva kwenye kumi la mwisho. Ndio Ramadhani inawiva, ndio kuna ubora wa Ramadhani kwenye kumi la mwisho ambalo tumelianza leo. Tumetoka usiku wa tarehe 21, tuko mchana wa tariki 21 za mwezi mtukufu wa Ramadhan ambazo zimeanza jana jioni. Kwa hiyo huu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kumi la mwisho alikuwa anafanya juhudi kulikoni siku 20 za mwanzo za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa mama yangu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tena Bibi Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadhana ahya al-laila wa ayqadha ahlahu wa shadda al-mi'zar. Anatuambia Bibi Aisha radhiyallahu anha, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zinapoingia siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa anafanya nini? Ahya laila, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye 10 za mwisho zinapoingia anakesha usiku. Kwa kutafuta nini? Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye kumi la mwisho akeshe usiku, anakusudia nini? Ni yapi malengo Mtume sallallahu alayhi wasallam aache usingizi wake, au aache wake zake, aache starehe zake kwenye kumi la mwisho, eti anakesha usiku kwa kufanya ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, qiyamul lail, kisimamo cha usiku. Ana makusudio, ana malengo kwa kuutafuta usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao khairun min alfi shahr. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ameusifu huyo usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa makadara ni bora kulikoni miezi 1000. Ndugu yangu Muislam, fanya mahesabu, miezi 1000 ni sawa na miaka mingapi? Tukafanya mahesabu, miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi 3. Huyo usiku mmoja unashinda hiyo miaka yote. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakesha usiku kwa kuutafuta huyo usiku wa makadara, usiku ambao ni usiku bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo anakesha usiku, bimana analala muda mdogo, muda mwingi yumo kwenye ibada ya kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala ili aupate huyo usiku wa makadara. Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo la pili kwenye kumi la mwisho za ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, alikuwa wa aiqadha ahlahu, anawaamsha watu wa nyumbani kwake, wake zake, watoto zake, na wenyewe waamke wautafute huyo usiku wa makadara. Tunapata faida kwenye haya maneno, wa aiqadha ahla, anawaamsha watu wa nyumbani kwake. Kiongozi bora Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa hakubali kufanya wema peke yake. Akifanya wema anahakikisha na watu wa nyumbani kwake na wenyewe wafanye wema, wake zake wafanye wema pia na watoto zake na wao wafanye wema. Huyu ndiyo Uislamu, ndiyo mapenzi hayo, ndiyo baba awe hivyo, baba bora anafanya wema na anahakikisha watu wa nyumbani kwake na wao wafanye wema. Haya ndiyo mafunzo ya Uislamu. Kwa dada yangu, ndugu yangu Muislam, tunapata faida. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo kiongozi wa kwanza ulimwenguni ambaye ana huruma, ana mapenzi na raia wake, anafanya wema na anawatakia raia wake ulimwengu mzima na wao wafanye wema. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, penda wapate watu wema kama vile wewe unavyojipendia nafsi yako kwenye wema. Ukifanya wema mwanamume, hakikisha mke wako na yeye amefanya wema. Na we pia mwanamama, dada yangu, mama yangu, ukifanya wema na we pia hakikisha na mme wako na yeye amefanya wema na kizazi chako kimefanya wema. Huyu ndio Uislamu. Haya ndiyo mapenzi ya uhakika. Hapana leo huyu anafanya mema, baba anafanya mema, mke afanyi mema, au mke anafanya mema, baba afanyi mema. Huyo sio Uislamu, ni kinyume na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwenye Qur'ani Allah katuonesha ndani ya Qur'ani, Allah anasema subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anawalazimisha enyi ambao mlioamini, jiokoeni nyi wenyewe na muwaokoe watu wa nyumbani kwenu, wake zenu, watoto zenu, familia yenu, jamii yenu, muwaokoe na huyo moto wa Jahannam, moto ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameusifu ndani ya Qur'ani, kuni zake ni mawe na binadamu. Huyu ndio Uislamu. Kwa hiyo kwenye familia watu wasaidiane kutenda wema, mume atende wema, mke atende wema, watoto watende wema. Kuna watu siku ya Kiyama, ndugu yangu Muislamu, mama yangu, Allah subhanahu wa ta'ala atawaunganisha mume pepuni, mke pepuni, watoto pepuni. Allah kwenye Qur'an amezungumza hilo jambo, anasema Allah azza wa jalla, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Sikia Qur'ani mama yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'an, wale ambao walioamini kikafata kizazi chao kuamini, tutawaunganisha baba, mama, watoto. Allah azza wa jalla atawaunganisha waingie peponi. Huu ndio Uislamu umetufunza, kati ya watu wawili, mume na mke, wasaidiane kutenda mema kwenye hii dunia, ili kwa uwezo wa Allah azza wa jalla na huruma wake Allah azza wa jalla awakutanishe. Kuna watu siku ya Kiyama ndoa yao itaendelea, utabaki kuwa mke wa mme wako ikiwa mtalingana matendo mazuri. Allah azza wa jalla atawalinganisha, atawakutanisha pepuni Allah subhanahu wa ta'ala. Mama yangu, tuwe hivyo, tuamke, tubadilike, tusaidiane kutenda mema kama vile alivyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitenda wema na anawatakia ulimwengu mzima watende wema ili wasalimike na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anawatakia ulimwengu mzima Mtume sallallahu alayhi wasallam watende wema ili kwa uwezo wa Allah azza wa jalla na huruma wake uingie peponi. Kwa hiyo wa aiqadha ahlahu, tunapata faida kwenye haya maneno. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaamsha watu wa nyumbani kwake, wake zake, watoto wake, wafanye wema kwenye kumi la mwisho na maisha yao, wautafute huyo usiku wa Lailatul Qadr. Jambo la tatu Alikuwa akilitenda kwenye kumi la mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam, washadda almizar, anakaza, anakikaza kikoi chake. Haya ni maneno ya fumbo, maana anazidisha kufanya ibada, hafanyi mchezo kwenye kumi la mwisho. Ndio anachukua kikoi chake anakikaza sawasawa ili kiteremki wakati iko kwenye ibada ya kisimamo cha usiku. Kumi hilo la mwisho, ndugu yangu, mama yangu, tufanye juhudi kutafuta huyo usiku wa Lailatul Qadr. Mtume sallallahu alayhi wasallam akazungumza pia kwenye hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala man qama lailatal qadri imana wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayesimama usiku kwenye kumi la mwisho akasimama kwa kuutafuta huyo usiku wa makadara, ukaamka kuanzia tarehe 21 ukaendelea mpaka tariki 30, uko kwenye ibada usiku wake kwa malengo tu unautafuta huyo usiku wa makadara, ukasimama kwa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, pia na kutegemea malipo. Hichi kitendo ninakifanya kwa kutegemea malipo kwa Allah azza wa jalla. Sikia malipo yako. Allah azza wa jalla anakusamehe madhambi yako yote yaliyotangulia. Oneni hii zawadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuzawadia wewe na mimi na yule, kuutafuta tu huyo usiku wa Lailatul Qadr ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam katufunza tutafute kwenye kumi la mwisho, kwenye hisabu ya witri, tarehe 21, 23, 25, 27, 29. Sasa Muislamu usiwe mwenye kuvizia vizia. Muislamu afanye juhudi kumi zote za mwisho, afanye juhudi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukabahatika ukawa umeupata huyo usiku wa makadara ambao kwa Allah azza wa jalla ni bora kulikoni miezi 1000. Kwa mama yangu, dada yangu, fanya juhudi kwenye kumi hili la mwisho ambalo tumo ndani yake leo, siku ya mwanzo ndani ya kumi la mwisho mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumi hili ndio kumi ambalo Qur'ani iliteremka. Allah kwenye Qur'an amezungumza tangu mapema. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Sikia Qur'an. Ili kumi la mwisho ndio kumi ambalo Qur'ani literemka. Teremka mpigo ya aina mbili, teremka kutoka kwenye lauhu mahfudh ikateremka ikaja mpaka kwenye mbingu ya duniani, kutoka huko lauhu mahfudh kwenye ubao huko ikaja mpaka mbingu ya duniani. Qur'ani tukufu ikatua hapo, ikabaki hapo kwenye mbingu ya duniani, ikashuka muda wa miaka 23, ruwaidan ruwaidan, pole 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 pole, kwa matukio fulani aya inateremka, matukio fulani aya inateremka, matukio fulani aya inateremka, muda wa miaka 23.
Oneni ubora wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ilishuka kwenye kumi la mwisho kwenye usiku huyo wa Lailatul Qadr, usiku ambao Allah Azza wa Jalla upanga mambo ambayo yatatendeka mwaka mzima, Allah uyapanga kwenye huyo usiku wa Lailatul Qadr. Mama yangu, uko wapi na Lailatul Qadr? Fanya juhudi, ufanye ibada ya aina yoyote. Mwenye kuswali aswali, mwenye kusoma Qur'ani tukufu aisome Qur'ani huyo usiku, mwenye kufanya dhikri, kumtaja Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah, sawa na uwezo wako mtaje Allah Azza wa Jalla. Mwenye kumwomba Allah msamaha, muombe msamaha. Mwenye kumsalia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, msalie kwa wingi, usikadirii hisabu, sawa na uwezo wako, sawa na ambavyo Allah atakuwezesha. Ibada yoyote, kusoma Qur'ani ni ibada, kufanya dhikri ni ibada, kuswali ni ibada, kumsalia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ibada. Almuhimu tu au malaika wakukute huyo usiku umo kwenye ibada yoyote. Allah wasambaza malaika, tanazzalu malaikatu waruhu fiha, ushuka kwenye huyo usiku malaika na kiongozi wao Jibril, utapakaa ulimwengu mzima, pembe nne za ulimwengu utapakaa au malaika wanawatafuta Waislamu ambao sehemu mbalimbali wamo kwenye ibada. Unatafutwa na malaika, mama yangu, dada yangu, unatafutwa na malaika, uko kwenye ibada ipi? Huyo ni muda bora wa kuomba dua, siku bora za kuomba dua 10 za mwisho, muda bora wa kuomba dua usiku wa Lailatul Qadr. Malaika kutafuta popote ulipo, wa msikitini wamo, wenye kusalia majumbani wamo, wenye kusalia mahala popote kwenye ibada tu, malaika kukute umo kwenye ibada ya aina yoyote. Mama yangu, hii ndio fursa, usiipotezi fursa hiyo ya dhahabu au zaidi ya dhahabu, kuona kwa uwezo wa Allah Azza wa Jalla umejaliwa kupata huyo usiku wa Lailatul Qadr, usiku wa makadara, usiku ambao hauna mfano duniani. Usiku huyu mmoja ambao malaika utambaa ulimwengu mzima mpaka alfajiri inapochomoza, mambo yanakwisha, wanampelekea raporo Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anajua zaidi yao. Mama yangu, dada yangu, huyo ndio usiku wa Lailatul Qadr. Bibi Aisha radhiallahu anha, mwanamke mwema, mwanamke mwenye busara, akamuuliza mme wake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unaonaje ya Rasulallah nikiuona huyo usiku wa makadara, usiku wa Lailatul Qadr, ma aqulu fiha, niseme nini kwenye huyo usiku wa Lailatul Qadr? Una faida. Bibi Aisha anauliza ulizo la ulimwengu mzima, watalipatia faida. Araaita in alimtu ya Rasulullah, unaonaje nikiujua huyo